Bila shaka, hebu sasa tuwasikilize baadhi ya viongozi mbalimbali wa kanisa Katoliki na wengine wa nchini waliochukua fursa kumkumbuka mwenda zake Papa Francis.
Tazama.
Mnyenyekevu sana. Alikuwa anaunganika na kila mtu. Yeye hakuwa anajali wewe ni wa dini gani ama dini gani. Unamwona Waislamu, unamuona Orthodox, unamuona Anglikana, kila mtu na maskini. Yeye alikuwa mtu welcome kwa kila mtu na alikuwa free kutembea kila nchi. Yeye alikuwa anaona binadamu kama watoto na watu na viumbe wa Mungu. Hata katika mazungumzo yake kila wakati alikuwa anataka tuwe na utu, ubinadamu, ubinadamu. Kwa sababu tukiwa na ubinadamu na ukiniona na mimi nikuone kama mtoto wa Mungu, hata ndini hakuna mahali itaingilia.
The very strong messages that he will ever be remembered by the whole world is the message of Laudato Si. That is the encyclical that he wrote and that was applauded by all people everywhere in the world. I believe that this will remain as one of the things that I remember him.